Tulikuwa na zoezi la kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, lakini kwa kuzingatia zile asilimia 10 ambazo zilikuwa ni vijana asilimia 4, kina mama asilimia 4, pamoja na asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu. Lakini leo tumefanya hivyo kwa jumla ya shilingi milioni 300, ikiwa ni mwendelezo wa shughuli ya utoaji wa mikopo. Mtakumbuka mwezi wa 9 mwaka jana, ambao ni robo ya kwanza kuanzia Julai, August, September. Robo ya kwanza tulitoa milioni 354, sehemu ya robo ya kwanza. Fedha hizo ni fedha za mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pamoja na fedha tunazoziita fedha za mzunguko, revolving fund, ambayo ilikuwa ni jumla ya milioni 354. Leo tunatoa robo pesa ya kwa robo ya pili, ina maana kuanzia sasa mwezi wa 10, 11 na 12. Kwa hiyo tumeivuta hivi ndio tukatoa leo. Lakini yote haya tunayofanya ni kwa sababu gani? Yote haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia ni utekelezaji wa kisheria wa asilimia 10. Kwa hiyo tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akitoa maelekezo haya ya kusaidia watu wenye makundi maalum. Kwa hiyo leo ndio kilichojiri katika eneo hili. Lakini mikopo hii tumetoa kwa watu gani? Ukiangalia pale tumetoa kwa vijana takriban pikipiki 82. Pikipiki zile kwetu sisi kama halmashauri ya Mbeya ni mwendelezo wa kutoa pikipiki za namna hiyo. Huko nyuma tulishatoa pikipiki, lakini makundi haya tunayokuwa tunawapa mikopo, mategemeo yetu ni kwamba makundi haya yakue. Leo kuna makundi tuliyapa pikipiki mwaka jana na wamesharudisha mikopo na wametoka hatua ya kuwa na pikipiki wameenda kwenye hatua nyingine ya kumiliki gari. Tuna kundi kwa mfano kama inaitwa Viwaba, tayari wanamiliki Costa 2. Tuna makundi mengine tumekuwa tukitoa mikopo, kwa mfano makundi ambayo yamekuwa na viwanda vidogo vidogo vya usindikaji wa alizeti. Tulikuwa na kundi cha mama ntilie, kimetoka kwenye level ya mama ntilie leo kina kantini yake kiko pale Mbalizi. Sasa tafsiri yake nini? Tunaposema tunatoa mikopo kwa watu wenye kipato cha chini, lengo ni kuwakuza na kuwaendeleza. Kwa sisi mikopo kama hii leo unaona kwamba kuna mpiki 82. Mategemeo yake baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 2, watu hao waingie, wa graduate na kuingia kwenye level nyingine. Kwa sisi kwa kweli kimsingi tunaona hizi ni baraka. Na nitoe concept moja mambo ya uchumi kwamba kuna msemo wanaitumia sana, wanasema sehemu ambayo unakuwa na rasilimali za kutosha, alafu rasilimali zile ukazitumia katika hali ya kutoelewana, pakuwepo na magomvi, pakuwepo na msuguano, rasilimali ile inageuka kuwa ni rasilimali iliyo na laana. Lakini sehemu yote ile ambayo rasilimali unaitumia vizuri, unabadilisha maisha ya watu, unabadilisha mtu mmoja katika hali aliyokuwa nayo anaenda hatua nyingine, hiyo rasilimali ni rasilimali yenye baraka. Kwa halmashauri yetu ya Mbeya, mikopo yote ambayo tumetoa, nimekueleza jinsi ambayo tumetoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunachosema hizi ni kama baraka za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa baraka anazotoa kwa maana ya management nzuri ya rasilimali fedha kwa watu ambao anawaongoza. Kwa hiyo sisi ni jambo zuri sana, na namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Amekuwa akisisitiza hili jinsi ya kutekeleza maagizo na ambayo ni utendaji wetu wa kawaida katika halmashauri yetu. Pia mkuu wa mkoa wetu wa wilaya, ukiangalia leo ndio alikuwa mgeni rasmi, ameelezea dhana nzima kwa nini mikopo hii. Na tunaposema tumegusa halmashauri katika makundi yote haya, lengo unaweza kuona kwamba okay, mtu abadilike, atoke katika hali moja aende hali nyingine. Kwa hiyo mimi ninashukuru, na mimi kama msimamizi na mtekelezaji wa maagizo haya ya serikali ambaye ni msimamizi mkuu, tutaendelea kutekeleza maelekezo haya na vijana hawa watafaidika na mikopo hii ya milioni 300 zilizotolewa.
Na awamu hii mmetoa milioni 300. Ilikuwaje awamu iliyopita na nini hasa mnatarajia katika awamu ijayo?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba tumeshatoa milioni 354. Hiyo ilikuwa ni tunasema ni awamu ya kwanza ya robo ya kwanza kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23. Hii ni robo ya pili. Tumetoa milioni 300. Kumbuka nimesema fedha hizi tunazotoa ni za mwaka husika huu, zikiwa zimechanganyikana na kiwango kingine cha fedha, tunasema fedha ya mfuko wetu wa mzunguko, revolving fund. Sasa kwa mfano, mpaka sasa hivi tunavyoongea kwenye fedha kati ya milioni 300 tulizotoa leo, milioni 200 ni za mapato ya ndani ya mwaka huu. Milioni 300, milioni 100 ni fedha za mzunguko. Robo ya kwanza tulitoa milioni 354. Hivyo hivyo tukiwa tumetoa fedha kiasi fulani kwa ajili ya mapato ya ndani ya mwaka husika na kingine kama katika fedha za mzunguko. Mategemeo yetu ni nini? Kumbuka hizi fedha tunaita fedha za mzunguko, watu wanarejesha. Tunajitahidi angalau waweze kukopeshwa na kurejeshwa, kuzingatia kwamba hazina riba. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 4 mwishoni kuelekea mwezi wa 5 tutoe kiasi kingine kinachotokana na fedha ya mzunguko. Lakini tunapokuwa tunamaliza mwaka wetu wa fedha ambao unaishia Juni 30 tayari tumetoa robo ya mwisho ambayo pia tunategemea milioni kama 350 kuelekea 400 ndio fedha ambayo tumetoa kwenye robo ya mwisho, ikiwa na mapato ya ndani ya mwaka huu pamoja na fedha ya mzunguko revolving fund ambayo iko katika halmashauri yetu ambayo tayari wana vikundi wanarejesha. Kwa hiyo niseme kwamba ni mwendelezo mzuri wa kazi nzuri ambayo tunafikiri inafanyika, na ni kuzidi kutoa wito tu kwamba kwa mfano hawa bodaboda zitumike kwa makusudio kusudio, wasije sasa wakajiingiza kwenye makundi ambayo kwa kweli hatutegemei wafanye hivyo. Lakini marejesho ni muhimu sana, kwa sababu tunapoona tunatoa milioni 300 ambayo kwa mfano mpaka leo tumeshatoa milioni 654 mpaka robo mbili hizi, haiwezi kuwa kwamba ni mapato ya mwaka husika. Maana kuna watu waliokopa wamerejesha, sasa na wengine wanakopa. Ndio dhana nzima ya tunaita revolving fund ambayo unarudisha na mwingine anakopa. Kwa hiyo ndio makusudio kwamba tutoe pesa na wengine wapate ili mfuko wetu uwe mkubwa.
Sisi ni maafisa usafirishaji ambao tupo Mbeya DC. Tunashukuru kwa kupata mkopo huu. Mimi nafikiri kwa mpaka kufikia hapo tumepata ajira. Tutaacha ukabaji. Sasa tumekuwa ni maafisa usafirishaji. Tumepata ajira.
Sisi ni kikundi cha Tuvihone kutoka kata ya Tembela, kijiji cha Uswanji ya Panda. Tunajishughulisha na kilimo cha pareto. Tuliomba mkopo, tumepatiwa shilingi milioni 10, hivyo tunashukuru sana.
Tembo Damson Mwandemba, ni mwenyeji wa kijiji cha Idimi, kata ya Ihango. Ni mnufaika, ni mmoja wa mnufaika wa mradi wa serikali.
Umepata mkopo huu, unakwenda kuboresha vipi hasa swala zima la kiuchumi?
Na nitajiboresha kiuchumi kwa sababu nilishindwa kununua ya kwangu ya kutumia fedha zangu. Ndio maana nilipambana sana kunufaika na huu mkopo ili niweze kusogeza hatua mbele kwa ajili ya utafutaji wangu.
Nini neno lako la shukrani kwa Mheshimiwa Rais sambamba na watumishi wake ama wasaidizi wake?
Na shukrani kwangu kwa Rais, nitakuwa balozi mmoja wa kupeleka ujumbe kwa wenzangu, vijana wenzangu, kwamba na wenyewe wahakikishe wanakuja kunufaika na hii mikopo kwa ajili ya kuepukana na shughuli zile ambazo sio za halali.